Mimi kwa majina naitwa Oria Tibim, natoka Siaya County na 2027 nakuwa senator wa Siaya County. Mr. Speaker, mimi niko na kazi rahisi sana na sina time mingi sana. So mimi najua kwa nini naenda kuchukua hiyo kiti ya Oburu. Nikienda kwa mada, Mr. Speaker, nasikia watu wakiongea hapa, watu wanaongea hapa, lakini hawajui ni nini inaendelea mbele. Mr. Speaker, ukiangalia history, kuna kitabu inaitwa Biltaria Book of Parties. So kuna watu nasikia hapa wanasema eti ODM sio ya familia. My friend, umepotea. Wakati Raila Amolo Odinga alikuwa anaenda AU, aliwachia nani party?
Nyang' Nyong'o.
Nyang' Nyong'o, si ndio? Akarudi akafanya nini? Akachukua tena party. Unasikia? After Raila Amolo Odinga kupass, party imebakia nani? Then wewe uko hapa unasema ODM sio ya family. My friend, this is a property ya Odinga Odinga. Mimi nawaambia.
Kwa hivyo hapana, basi unadanganya watu.
Hujapewa time.
Uongo bana, uongo.
Hujapewa time. Mimi utanisumbua.
Nikuulize, nikuulize. Sawa. Ford Kenya si ya Wetangula. Ford Kenya si ya Wetangula. Ford Kenya ilianzishwa na Jaramogi Oginga Odinga. Wewe bana, usidanganye watu hapa.
Order. Order, members. Haya, order. Do you have point of information or question?
Hapana, huwa usidanganye watu.
Eh? Information.
Maoni ya hata kwa official
Bwana Spika,
mambo ambayo ni ya uongo.
hii ni information yenye nataka kupea members.
Order, order, members, Bwana Luke.
Usidanganywe.
Haya.
These are general information.
Order.
Masinde Muliro, kijana wa Malwa.
Kidogo tu.
Speaker bwana, control huja.
Bwana
Unaona their house is being misled, Bwana Speaker.
wewe.
Na this information is
Na wewe umeanza kurumula kutakali nje. So usumbulanga. Huyu jana ni sukula kichwa hapa. Na ni Mluya namjua. Mpaka nimuongeleshe ndio asikie. Haya, ongea.
Asante. Information is about the ownership of a political party. Na kikatiba, Bwana Speaker, an individual or a family cannot own a political party. But a group can own a political party. And these I will refer people back to the article that I mentioned before, that is Article 91. And if you allow me, I can even read it, Bwana Speaker. Inatuambia ya kwamba these political parties kuna structure yenye inaiongoza. Another thing yenye nataka kuinform people about, there is nothing about or rather like live member of a political party. Membership of a political party is condensed into two, Bwana Speaker. We have elected members as the officials of that party, and we have ordinary members of political party. Yenye ni wewe na mimi wenye hatuna cheo katika political party. And this notion about ownership, I also want to say it this way. There is something called founders of the party. They enjoy what we call the de facto leadership of the party. Because they finance the party, they also can guide the party. And that is what people confuse to be ownership of party. That is my information, Bwana Speaker.
Haya, Bwana Oria. Nafikiria umewekwa sawa. Wanasema ODM sio property ya Odinga.
Mr. Speaker, Mr.
Those are the people who lie.
Speaker, Mr. Speaker, venye nilikuwa nimeanza, nimesema kuna book inaitwa Biltaria Book of Parties. Hii ODM, Mr. Speaker, hii ODM yenye watu wanasema kama sio ya familia, then Oburu Odinga apatie Simba Arati kama sio ya familia. So mimi nawaambia hivi, future ya ODM na politics, mimi kama Uriati B, mimi ni maoni yangu, na wewe pia utakuja tu useme maoni yako na uende kwako. Nasema hivi, ingekuwa au watu wa ODM wako wise, wasikubali William Samoei Ruto avunje UDA then akuje ODM. Hiyo mimi naambia for free. Juu Ruto akifanya hivyo, yeye ndiye atakuwa anataka kuwe party leader wa ODM. Sasa yeye ndiye atuongoze. Na venye vitu zinaendelea, ma ODM wanasema 2027 wako na candidate. Na nini na UDA pia wanasema wako na candidate yao. So candidate itatoka hapa ODM na candidate itakuwa moja. Juu sahii wako broad based government. So mimi natoka na mimi hakunanga mtu anaweza ni convince. Mimi nimesema ODM ni ya family. Iwe kama uwezi amini we kaa. Lakini mimi sasa nimesema ODM ni ya family. Na we kama uamini kaa hapo. ODM ni ya family na hakuna mtu mwenye anaweza hold ODM na kutunza ODM venye Raila Amolo Odinga alitunza ODM. Wewe unadhani aliletewa pesa ngapi auze party? Na alikataa kwa sababu alikuwa anajua umuhimu ya party. Kwa nini kila mtu anataka akuwe party leader wa ODM? Ukishakuwa party leader uko na hadi nguvu ya kuchukua nini? Ya kuchukua party. So mimi nawaambia hivi, kwanza kunanga kitu kama life member na member. Ati life member, mimi ni life member wa ODM. Kwani wengine ni dead member? Hakuna kitu kama hiyo.
Point of information, Mr.
Hakuna kitu kama hiyo.
Speaker. Point of information.
So sitaki kukuwa informed. So nasema hivi, hii ODM itunzwe, itunzwe, na isipotunzwa mtaona mali hii party inaenda.
Speaker huwa ameongea sana. Watu ni wengi. Tuko wengi bana. Tunaenda kuona second half ya Arsenal.
ODM ni ya familia na Oburu, chunga familia, chunga ODM kama bado huko, kwa sababu mimi naona wakichukua hiyo ODM waweke kwa mkono mwingine, ODM itasambaratika, itasambaratika.
Aya, amemaliza. Speaker amemaliza, amemaliza. Ashamaliza, ashamaliza.
So ODM ni ya kitu ya family, hakuna kitu yenye unasema ODM is a mafasi.
Ah, Speaker chukua. Sawa sawa, tumesikia. Tumesikia, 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 tumesikia.
Haya.